Mwingine kwa timu hiki haka kajibuti haka nimekadunda nyumbani kwake chuma mbili.
Tupo ugenini, tupo ugenini leo.
Naombeni aniletee mwingine. Maana shughuli ya huku Jibuti nishamaliza mimi. Kwa hiyo leo usiku tunaondoka na ndege, tunawahi Dar es Salaam sasa kujiwinda na mechi ya Jumatano kwenye ligi kuu dhidi ya wale wakusanya mapato wale. Lakini haka kajibuti mpaka sasa hivi huku nyumbani kwake nimekapiga chuma mbili. Sasa Dar es Salaam naenda kukunguta ngapi? Naenda kukunguta 8 7. Leo nimekazika kaburi la futi ngapi? Futi 2 ile. Kwa hiyo tukija Dar es Salaam kule sasa katamke kake kenyewe nikagonge nikafikie kaburi la futi 8, futi 9, futi 7. Kwa hiyo waambieni klabu bingwa ndo hii Yaspa imeshaanza, maana mimi ndio nakwenda kushiriki kihalali michuano hii. Mimi sijakwenda kwa kanuni maana kuna timu hata kishiriki michuano ya klabu bingwa au shirikisho wala wanakwenda kwa njia za kanuni, lakini ukija kwa wanasema mwakilishi wa nchi ni Yanga, kwa sababu nimebeba ligi, nimebeba kombe la Azam Federation, makombe yote yangu. Haya, wale wanaokwenda kushiriki wanakwenda kushiriki kama akina nani, wale wanakwenda kwa njia ya kanuni, lakini bingwa wa nchi ndo mimi. Na ndio maana nimewaacha hata kule kwenye ligi kule walukeruke kwanza, walukeruke kwanza. Sasa hivi wamekalia lile sofa, nitakavyorudi wanaenda kukalia kipimbiga wale, nakwambia. Tunaona we, haiwezekani uende ukakae siti ya dereva alafu ukasema kwamba eti tayari wewe umeshika usukani na wakati umekalia siti ya dereva. Mwambieni dereva yupo kwenye michuano ya klabu bingwa. Wale watoto tumewaacha kule kwenye ligi kuu kule, walukeruke we, walukeruke. Wakishamaliza sasa mwanaume sasa anakuja sasa, naanza kumkunguta, naweza kumdufua mmoja baada ya mwingine, alafu naenda kumtoa kwenye ile siti ya dereva. Baada hapo nakamata mimi usukani. Kwa hiyo hapo wachague wenyewe, niwapeleke mabondani, niwapeleke huko kwenye milima, niwapeleke kwenye matope, wachague wao wenyewe. Dereva nimetulia, sina mbambamba. Na ndio maana ukiangalia hata ushindi wao wanakishinda, wanakuwa wanyonge kama paka alotoka kujeruhiwa, kwa sababu wanajua kabisa moto atakao kuja nao Yanga huko. Mama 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 mama. Ushawahi kumuua, ushawahi kumgonga mnyama afu kumkosa kosa akajeruhiwa afu mshatuka akakurupuka kwenye kamba. Baba, kinachofuata na kuua wewe. Kwa hiyo waambieni mtoli tutaanza kupiga nyama, tunaendelea kuzifukua zipo chini huko. Waambieni klabu bingwa, waambieni kafa nige kombe langu kabisa.
Wanasema kwamba mmeanza na timu nyepesi sana, dhaifu, vibonde.
Na kutolea mfano, mimi nimecheza na bingwa wa timu wa nchi ya Djibouti, bingwa wa nchi ya wapi? Ya Djibouti. Na amekuja amecheza mwenye ligi ya Tanzania alobeba makombe yote mawili, tumekutana mabingwa kwa mabingwa. Labda ungeniambia yule Simbilisi akicheza mechi, unaweza ukasema labda wale sasa ndio wamekwenda kwa kanuni, maana hawana ubingwa wowote. Hawa mabingwa. Ina maana mpaka mtu anakwenda kushiriki klabu bingwa sio kwa njia ya kanuni. Huyo ina maana yuko vizuri. Na kilichomponza naweza nikasema vile vinguo nguo, maana nilikuwa naona kama nipo Mkwakwani narudiana na wale Simbilisi, ndio vinguo vimemponza. Sasa kama mtu nyumbani kwake, chumbani kwake, kanda kila kitu, nimempiga hapa hapa Djibouti. Je, tukitakaporudi Tanzania itakuwaje?